Bismillahi rahmani rahim. Tunaanza sasa mtihani wetu. Siku ya pili, day 2 eh? Ni day najua kizungu hapa, mjui kizungu nini? Oho. Today is day 2. Konyongo. Kuna HQ washiro awali hapa. Exam tayari. Oh. Ah. Nilikuwa nimechanganyikiwa bwana. Kumbe mitihani iko hapa bwana. Ah. Mitihani ziko hapa. Ha? Mtihani. Kwa nini unataka kukimbia? Eh? Umeshtuka. Bado mtihani 20. 20. Bado mtihani 20 ya kuandika, alafu ya kuuliza kwa mtihani 5,000. Mtihani ngapi? Haya, bismillah. Hapo mbaya hii. Kama ya goromoka. Haya. Shika mtihani wako. Hii ni hesabu eh? Maddatul hisab. Umetaka wenyewe kukaa kujijua. Kama wewe ni mafuta utayayuka leo. Ehe. Maddatul hisabu. Somo la hesabu. Maddatul hisabu. Somo la hesabu. Somo la hesabu. Angalia mtihani wako vizuri kabisa, ikague vizuri. Usiandike chochote kabla sijakupa maelekezo ya aina yoyote. Tulia kama maji ipo kwenye nini? Oh, unajuaga eh? Mbona mtihani wako upo kama hivi, si ndio? Mtihani wako siko hivi ama uko tofauti? Siko hivi, si ndio? Sasa mtihani wako kuna sehemu hapa, kuna mstari hapa juu. Ismu taliba au taliba. Talibatun, sawa? Ehe, andika jina lako hapa juu. Kwa mstari hapo kuna mstari fulani uko juu hapo. Unaona eh? Andika jina lako. Ukiandika jina kwa Kiarabu utapata max. Ukiandika jina kwa Kiswahili utakosa max. Tunaelewana? Tunaelewana eh? Eh. Understood au understanding? Mutegede. Mutegede sebo. Mutegede bulungi. Bulungi sana eh? Sawa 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 sawa. Andika jina lako vizuri liweze kusomeka. Jina lako liweze kusomeka. Ukiandika jina ambalo kwamba haijulikani mwanzo ni wapi mwisho ni wapi. Understanding very well? Yes? That's good. You know I'm no English. Ushaandika jina lako eh? Kumsalam tullah. Hakikisha uandika jina lako vizuri. Alafu mwisho hapa kuna tarehe. Hapa mwisho tarehe ushaandika eh? Tarehe mwisho hapa. Umeandika tarehe? Oh. Kumbe una baadaye kula chips umeshiba. Ukaramba sahani. Hey, hey. Sasa tarehe, unaona sema tarehe? Andika tarehe kwa Kiarabu utapata. Hiyo ni somo la hesabu eh. Sasa ndio kwa Kiarabu itakuwa better and bettest and bittest and bottest. Eh? Itakuwa good, gooder, goodest, goodest and goodest. Ndio eh? Hiyo ni kizungu ya mbele, hamwezi jua kizungu yangu nyinyi bwana. Ni gooder, goodest, goodest and goodestastas. Tayari unaandika tarehe? Eh? Tarehe ushaandika? Eh, mwandugu ni mwizi, leo ndio mtihani yangu. Natubu. Naweza kuiba lini? Jana. Haya, mtandao si kwa hivi. Unaambiwa ajmi mayali kul wahidin 50 25 darajat. Jibu yafuatayo na kila swali moja Litakuwa na maksi 25 na maswali ni manne peke yake. Unaona eh? Haya, unaambiwa andika hapo tis'atu wa ishiruna, tis'atu wa ishiruna, tis'atu wa ishiruna inakaaje kwa Kiarabu? Ni ngapi? Tis'atu wa ishiruna. Alafu jibu, majibu yako hapo hapo bado. Majibu yako hapo hapo. Sasa wewe angalia tis'atu wa ishiruna inakaaje, iko vipi? Tis'atu wa ishiruni inaandikwa kwa Kiarabu. Siko Kiswahili eh? Na majibu yako hapo. Kuna ta, kuna tha, kuna jim. Chagua jibu moja. Weka tick vizuri kwa jibu, alafu kisha uliandike hilo jibu lako ambalo umeliwekea tick. Understood? Eh, lazima tutatumia lugha zote leo. Mpaka China. Shinsha. Mpaka China najua leo. Oho. Ndio pinki. Kuna sababu kuna pinki. Ushajaza tayari hapo eh? Ha? Ushajaza? Haya. Inayofuata swali la pili. Swali la pili tumeanza mjaza nyinyi wenyewe tu. Ha? Hiyo haihitaji maelezo swali ya pili. Ya kwanza kuna plasi, ya pili kuna hiyo kutoa. Uangalie vizuri eh? Angalia vizuri. Angalia vizuri. Angalia vizuri kabisa. Hiyo ndio swali yako mwenyewe. Ama sihitaji maelezo? Unaelewa? Eh? Sasa umenyamaza. Unaelewa ukikaa kimya, kama hujaelewa potelea pote, shughuli zako. Na hajaelewa? Kuna mtu ambaye hajaelewa? Kuna mtu ambaye hajaelewa? Mmeelewa eh? Everyone is good with the mitihani. Okay, very much. Thank you. Rest in peace. Hakim. Wewe ni mwizi wa kuku eh? Hey. Hakim si mtu mzuri. Anabeba kuku kwa kina nani? Kwa kina Shumi.
Nilikuwa nafuata jogo.
Alafu Shumi ananyonga kuku usiku. Ananyonga kuku bwana. Nilimuona. Alafu Ishan sasa. Eh. Ishan yule mzee. Anatoka mavi ya hapa anakuja na ugali. Hey. Mshajaza tayari? Ha? Bado? Mnafanya nini mpaka sasa bado mjajaza? Haya, mjaze pole pole swali, usiharakishe. Angalie. Wewe naleta pencil yangu pole. Ambapo una pencil hapa daftari. Na pencil yake iko vizuri. Pencil iko sharp, sharp pointed, iko vizuri, ndio smart. Leta pencil yangu. Ah, fanya hao. Kimbia leta pencil yangu haraka haraka. Kwa ofisi hapo eh? Eh. Mitihani ni rahisi sana kama maji. Pungulu. Eh, mtu anaitwa Kulthum, Kulthum Ahmed. Namjuago jamaa. Anakuwa boda boda. Wewe. Unamjua jamaa? Anakuwa boda boda pale Latifa yuko eh? Ehe. Anakupea 20. Nichukue. Eh, si yangu. Ila 20 ni yangu. Ila 20 yangu bwana.
Mama tena maji.
Ah, sasa kwani tayari mara moja hii? Tayari kumbe. Oh yeah. Oh yeah.
Wewe mbona kila siku unachelewa? Kila siku unachelewa. Wenzao wameanza mtihani, wewe sijui. Sasa nataka kaniambia sahani. Wewe mmerudisha sahani, sio?
Macho
Kaniambia sahani kule. Fanya haraka, bwana meza mate. Alafu waambie wakupe ile maji ya black inakuwa na sukari ya moto. Unajua ile maji ya black. Inakuwa moto moto ile alafu inakuwa na sukari. Inakuwa tamu ya black. Wai, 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 wai. Boss. Mambo?
Nzuri sana.
Hii kitu unauza nini kwa ndoo hiyo?
Hii ni chapati.
Pesa ngapi?
20 mkubwa.
Hawa jamaa hawajanilipa leo hawa watu bwana. Tapita basi nyingine sawa?
Haina shida, karibu.
Eh baba, lakini Mungu afungue pata wateja wengi.
Ah, pia wewe.
Asante baba.
Karibu sana.
Haya. Chapati imeenda. Salama baba.
Salamu sana.
Ai. Chapati imeenda. Na chai. Nyinyi watu nyinyi Mungu anawaona. Mungu anawaona nyinyi watu. Hamtaki kunipa pesa zangu. Mbona chapati inanipita tu hivi? Chapati na ya moto.
Baba kesho.
Bado hiyo maji bado.
Bado hajaanza kuingia.
Oh, hajaanza kunywa maji. Sasa maji maji kunywa. Na wewe maji chafu tunakuwa na moto tunakuwa black. Unajua hiyo chai ya majani. Ehe, sasa leo mnapenda tu mate. Wewe andika mtihani wewe. Nimefanya chapati imenipita. Sijafika namba 3. Mimi nasubiria mmalize kwanza kuandika. Ah, wewe. Huyu ameweza kuja kusoma. Tayari? Swali ya tatu, si ndio? Eh? Swali ya tatu inasema hivi: uswali salati dhuhuri arba rakaati. Je, arba rakaati nakaaje? Majibu yako hapo chini. Uswali salati dhuhuri arba rakaati. Je, arba inakaaje? Eh? Sijui. Majibu yako hapa hapa. Arba ni ngapi sijui. Na nakaaje arba sijui. Weka tik. Muandike mbele. Umeelewa? Endelee mbele. Eh? Endelee mbele. Namba ya mwisho. Ibnu thamani sinina. Ibnu thamani sinina ni miaka mingapi? Ibnu thamani sinina. Miaka mingapi? Ibnu thamani sinina ni miaka mingapi?
Thamani sinina miaka mingapi? Ibn thamani sinina miaka mingapi? Ibn thamani sinina miaka mingapi? Ali. Unajua kufagia. Hii inaninyonga bwana. Alia, ambaye mtu huyo mwenye akupe chai. Mwambie, unajua ile black. Unajua hiyo maji ya black inakuwa sukari. Ya hiyo. Kuuliza. Niongoe wewe. Na nyonga kitu. Ushajibu?
Naam.
Eh?
Naam.
Ibn thamani sinina umejibu?
Naam.
Haya, kagua mtihani wako kuanzia mwanzo. Umeandika jina, tarehe, majibu yote umeweka tiki jibu lako. Alafu kuna watu pumbavu, unaweka tiki jibu tofauti, alafu unaandika kitu tofauti. Unakokea wrong. Umeelewa? Mtu anaweka tiki gym. Alafu swali la gym sio ile ambayo ameandika huko. Utakokea wrong. Na mfanye bidii eh? Wenzenu kule wako vizuri na wamesoma tu kwa wiki kadhaa. Hii si mtihani ya kwenda klasi nyingine. Hii ni mtihani ya kujipima. Wandawazimu wako umefika grade gani? Sababu ni ngumu. Alafu tutawapa siku za kupumzika. Tutafunga madarasa kidogo na likizo kidogo. Baada ya hafla. Wewe hiyo bagi ina nini ndani?
Maji.
Eh?
Maji.
Leta hapa nione. Fungua bagi. Ni vile ina kitabu ndani mtihani nararua. Usidanganye. Fungua huku. Eh, funguke hapa. Fungua, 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 fungua. Oh. Na bahati. Ndio kitabu tu yote hapo ndani. Ni tu wa wa. Kimya. Jomba Salim ndio analeta. Ndio amenyamaza. Ana stress. Ndio jomba ana stress amenyamaza. Ndio hata kupiga kelele. Alipita hapa kama ile. Salim! Au Salim ni sababu hata kumuitikia kamkaushia. Sasa leo akasema acha nipite kimya kimya, leo siongei. Pita kimya kimya bwana. Anataka kupigwa kisu huko. Salim. Jomba vipi bwana? Mbona hujaongea? Ya pita hapa akikuita Salim! Salim. Alafu sasa nani kapita? Bwanake Ishani. Kwa heshima. Kwa heshima. Kwanza Ishani naye alikuwa sio amelewa. Alafu akampa viatu vya chumi. Inawaka. Chumi. Ule viatu yako ya shule. Ah, kagua mtihani wako vizuri. Ingia mtihani wa pili.
Mtandao ndio pale nipate nguvu. Nikiingiza tu energy hivi. Naenda moja kwa moja, sawa? Unajua hivi mimi natumia petroli. Basi ni ukweli. Angalia nini? Fanya hivi. Angalia mtihani wako vizuri, kama umeandika vizuri, umejibu vizuri sehemu yote, umeweka tiki sehemu yote. Unajua kuna wengine wanafanya mtihani kwa haraka haraka. Baada ya siku una fail. Tayari.
Nani?
Yo. Sawa tu, Mungu anawaona. Kama maji ya kunywa. Sina. Ongeza maji ya kunywa. Hii inanyonga bwana. Naweza nikadedi hapa. Naweza nikadedi. Amesema 4K. Amesema 4K. Mimi sijamsikia. Na 4K ni pesa ngapi? Ha? Hapo mvaa saa yangu. Saa yangu. Report card. Center. 1 4. Mtihani sita. Mtihani sita. Hii manake. Yaani hapa maboksi mkatupa hapa. Which question? Which question? Anipe mtihani. Nipe mtihani. Pungulu. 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 Watu wameanguka na kichwa. Haya. Watu wajinyoshe kidogo turudi mtihani ya pili. Nyosha haraka kidogo. Kimbia kimbia mpaka kule alafu murudi. Usikie Kiswahili. You understand my Kiswahili? I say stand up, kimbia mpaka kule mwisho rudi.
Amsikii? Sawa. Subirini kidogo tu naonyesha watu ambao wasikiago wanafanyaga aje. Lugha.
Ndio tunaenda
Mmesema watu wakimbie mpaka huko chini. Mmesema shika barabara hii, kimbia mpaka kule chini urudi. Unataka miogo? Kimbia mpaka kule chini kwanza urudi.
Ustazi ndio tutakula breakfast.
Hello. Amra chukua miogo mrudi.
Mchezo utafinya post.
Acha no.
Unafanya ye. Shida iendea mo. Ununue pote chakula pamoja.
Shumi. Wamesema tabia ya nini?
Haina maisha uko na kazi. Shumi.
Tabia ya nini?
Nyinyi msiende, nyinyi bakini hapo.
Endea mogo tutakula. Endea mogo ya 40.
Ya pesa ngapi?
Tuchanganishe tutakula pamoja.
Oe.
Ah, mbona mkacheza nyinyi? Sasa kuna mtu hapa. Nyinyi hamsikii. Haya. Nashangaa ukalia sasa hivi.
Bana hiyo division sasa mimi naita.
Wewe, makelele.
Alafu hiyo multiplication 10 times 30. 30. Shilingi 30 10 times
Mama njoo.
3. Alafu hiyo sijui imekuwa 20 times 17 plus 17.
Wahidi ngapi?
Wewe amisha
Sabatu.
hiyo mimi nimeandika hivi.
Ashara. Ashara. Ashara.
Iko wapi?
Eh? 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 Ashara ni ngapi? Hii ni ngapi? Hii ni ngapi? Hii ni ngapi? Hii ni 8 ama ni 9 ama ni 7 9. Ndio Fauzia. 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 Wewe kaka huko. Kae huko wewe, soge. Kakae huko. Wahidi ni ngapi? Wahidi ni ngapi? Wahidi ni ngapi? Hujui? Nani? Hujui? Anaenda. Nusrat. Mwite Ishan.
Wahid ngapi? Mwambie. Hujasoma hiyo, ndio? Latifa iko wapi? Arba'atun ngapi? Wa arba'atun ngapi? Sita ngapi? 10. 10. 10. Hii ni ngapi? Hiyo tunaona. Namba ngapi? Na hii? Ni kama uzungushe. Wewe unakuwa kukaa pale nitakupiga wewe. Unajua unaona unazungumza ukiwa huku.
Iangalie huku.
Na azungushe na ukiwa hapo hapo. Sasa kule.
Hivi. Mimi Mkono
Fadhil Faraj. Keti mbele.
unaweka target. Una
Salamu Ali. Eh. Eh.
hivi hivi unazungushia hapo, si ndio?
Kama ngapi? ثلاثة.
Division.
10. 10.
Angalia kwenda.
Namba ngapi?
Tena mimi nikaanza kwenda
Hakim.
si ndio?
Kuja hapa.
Nakufia huko, si ndio?
3.
Tena
3.
alafu
4. 4.
ukisema
10. 10.
Na usichukue hiyo pesa.
Hii ni 8, hii ni 6, 7. Hii ni 8 ama 6 ama 7. Namba gani?
Unaenda wapi?
La Hussein. Lala.
Pale chini
10.
angalia pale.
Namba gani? Namba gani? Piga goti. Piga magoti. Ukiangalia juu namba gani? 6, 8, 7. Hii ni 8, hii ni 7, hii ni 6. Ah, miogo yangu.
Nimepita.
Miogo yangu.
Nimepita. Niambie.
Mcheza mchezee huko.
Maisha msikieni maneno tu ya
Msichezee hapa.
Tukuja tucheze huku. Hajanigusa hata. Kuja tucheze huku. Tusiendeni huko nyuma. Mchengaji.
Tako.
Mama ameshika.
Tako.
Bosi imepata panya hadi kashika.
Toka game.
Wapi? Wewe.
Uniingiza kwa game. Uniingiza kwa game. Salim. Salim.
Ustadhi, unajua bado ina play.
Salim.
Kama wajua una kitu unataka kula saizi, niambie mapema nikupe hiyo chance ya kukula na saizi. Kama kuna kitu unataka kula saizi, unajua muda wake hakuna. Lugha. Somo la lugha. Lugha. Lughatul Arabia, somo la lugha. Tia karatasi yako, usiandike chochote. Usiandike chochote kwanza mpaka nikupe maelekezo. Usiandike kitu chochote mpaka nikupe maelekezo. Unaelewana? Do you understand? Yes? Mumeelewa? Yes? Do you understand? Very good. Okay. Unajua tutumie kizungu hapa, kuna watu kama hajui Kiswahili, si ndio eh? Na tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Sasa mtihani wako uko hivi, sio? Kama kwangu hapa eh? Au uko tofauti na kwangu? Kama uko tofauti useme mapema. Usije ukaandika kitu ambacho kwamba uko tofauti na wenzako. Mtihani uko sawa, sio? Si uko hivi? Haya. Sehemu ya jina, si unaelewa ni wapi? Ha? Andika jina kwenye mstari hapo chini. Kuna sehemu ya jina hapo chini. Maswali leo. Nimesema watu wasile hapo hapo ambao bado kwa class. Ama kula nyinyi kuleni tuko. Endeleeni kula nyinyi. Kama una chochote cha kula, kula mapema. Nikija kwenye mtihani wenu kuuliza maswali, usije ukaja kwenye kunijibu unatafuna. Ah, nitakugonga. Nitakugonga nakwambia kabisa. Tayari ushaandika jina lako? Umeandika jina? Kuna sehemu ya tarehe huku mwisho. Hakikisha umeandika tarehe. Hakikisha umeandika tarehe. Tarehe leo ni ngapi? Tarehe leo ni ngapi? 20 kwa Kiswahili 22. Tunaelewana eh? Tarehe 22. Kimya wewe. Umeandika jina, tarehe tayari, jina lako umeandika eh? Ha? Ushaandika? Haya. Ajib mimma yali kullu wahidin 50 wa 20 darajat. Unaambiwa jibu yafuatayo kila swali itakuwa na maksi 25. Unaelewana eh? Kila swali litakuwa na maksi salama salama. Kila maksi itakuwa swali moja litakuwa na maksi 25. Sawa? Unaambiwa uktub khamsatin min adawatul madrasa. Uktub khamsatin min adawatul madrasa. Niandikie vifaa vitano ambavyo kwamba vinapatikana madrasa. Vifaa vitano ambavyo kwamba vinapatikana madrasa. Vitu ambavyo kwamba madrasa vinapatikana.
Vitu ambavyo kwa madrasa utaviona au unaziona, andika kwa Kiarabu, sio kwa Kiswahili. Andika kwa Kiarabu, sio kwa Kiswahili. Tuelewane? Usio kuniandikia kiti, sio kuniandikia sijui meza. Andika kwa Kiarabu. Kama ni kiti, kwa Kiarabu inaitwaje hicho kiti? Kama ni meza, meza inaitwaje kwa Kiarabu? Sawa? Vifaa ambavyo kwamba vinapatikana madrasa viko vingi. Ukikaa hivi unaviona tu. Viko vingi. Viko vingi sana. Vitano. Kama umemaliza utasema tuende swali lingine, sawa? Umeelewa? Tumeelewana?
Mwalimu namna gani?
Salamu, mambo vipi?
Poa.
Sawa. Babu Rajab unataka kupigwa. Unaangalia nyuma nini? Concentrate na mtihani wako. Sasa mtu kusikia anazungumza, sasa kusikia mtu sio anaangalia yuko nyuma, sio kuna kitu imepita. Ah ah. Babi, haraka kamera yangu si kamera mguu. Tazama. Kaa tu hapo. Usifanye.
Tayari? Naam. Tayari? Mshaandika wote? Vitano. Bado tena nasema bado. Ushajaza tayari? Ha? Ushajaza? Naam. Haya, swali la pili. Swali la pili. Uktub wafasir hadha al-af'al fi lughati swahiliya. Uktub wafasir hadha al-af'al fi lughati swahiliya. Tuelewana? Uktub, andika. Wafasir hadha al-af'al, na utafsiri hivi vitendo fi lugha Kiswahilia, katika lugha ya Kiswahili. Ikaandikwa ya kwanza, dharaba Hussein, dharaba Hussein, dharaba Hussein, dharaba Hussein. Kwa Kiswahili itakuwa vipi? Na majibu kaikiwa hapo chini. Kuna majibu hapo chini. Unatoka wapi? Anafanya nini? Majibu yapo hapo chini. Dharaba Hussein. Uktub wafasir hadha al-af'al fi lugha Kiswahiliya. Andika na utafsiri vitendo hivi kwa lugha ya Kiswahili. Ya kwanza ukawekewa dharaba Hussein. Dharaba Hussein dash. Wewe tafsiri kwa Kiswahili. Dharaba Hussein dash. Tafsiri kwa Kiswahili. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ha?
Naam.
Endelee mbele. Ha? Aya ya pili taa hapo kwenye taa. Dakhala fil baiti Said. Dakhala fil baiti Said. Dakhala fil baiti Said. Kwa Kiswahili, tafsiri kwa Kiswahili. Wewe nyamaza wewe. Nyinyi. Dakhala fil baiti Said. Dakhala fil baiti Said. Tafsiri kwa Kiswahili. Tafsiri kwa Kiswahili. Tafsiri kwa Kiswahili. Tayari? Tayari? Tayari, niende mbele. Mantum. Tayari? Fina. Tayari? Rajab, tayari? Salim. Ishan. Haya, andika polepole. Andika polepole. Andika polepole.
Tayari? Ha? Shajibu tayari? Ha? Mimi sielewi hata. Ready? Okay, tunaendelea. Swali la ngapi? Aha, dakhala fil bait ushajibu eh? Aya mwisho hapo unaulizwa kwenye tha. Unaulizwa min aina jita? Min aina jita? Min aina jita? Min aina jita? Dash. Tafsiri kwa Kiswahili. Tayari.
Unaweka pa mtihani.
Min aina jita? Tafsiri kwa Kiswahili. Min aina jita? Tafsiri kwa Kiswahili. Min aina jita? Min aina jita? Min aina jita? Tafsiri kwa Kiswahili. Min aina jita? Tafsiri kwa Kiswahili. Tayari? Ha? Wewe nyamaza wewe. Tayari? Min aina jita? Min aina jita? Wewe nani anaongea huyo? Min aina jita mshajibu eh? Si ndio? Wewe unataka kuzaa. Hii mambo yako bure unaweza vibaya. Haya. Fungua mtihani wako nyuma. Pendua mtihani wako nyuma. Nyuma sinakaa hivi. Ha?
Naam.
Siko hivi?
Naam.
Ama iko tofauti na yangu? Kwa sawa, sio? Haya. Unaambiwa fasir hadha fi lughati Swahilia. Tafsiri yafuatayo kwa lugha ya Kiswahili. Ammun ni nani? Khalatun ni nani? Jaddatun ni nani? Na isitoshe nilivyokuwa mzuri zaidi kuonea huruma nikawekea majibu hapo chini uchague. Ammun ni nani? Utajibu hapo. Khalatun ni nani? Utajibu hapo. Jaddatun ni nani? Utajibu hapo. Yaani nilivyokuwa mzuri na huruma nikawekea choices hapo chini. Chagua choices moja utik ama uchague uliandike kwenye swali. Ammun ni nani? Khalatun ni nani? Jaddatun ni nani? Ammun ni nani? Khalatun ni nani? Jaddatun ni nani? Tuko pamoja? Ushaandika? Eh? Bado eh? Unasema unawaza na kuwazua, unatafakari na kutafakarua, sio? Kutafakari na kutafakarua, si ndio? Sio madhakarua, kutafakarua. Eh?